Huku Kenya ikizidi kupambana na kuwepo kwa virusi vya corona baada ya raia saba sasa kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo, serikali za kaunti zinaendelea kuwapa Wakenya mafunzo maalum kuhusu jinsi watakavyojikinga na virusi hivyo. Kufikia sasa, Wakenya wanatakiwa kufuata maagizo tofauti ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19, huku shughuli kadhaa zikipigwa marufuku.
Huku Wakenya wakizidi kujawa na hofu kufuatia virusi vya corona vilivyoripotiwa humu nchini, taharuki imeonekana kutanda na hivyo basi kaunti mbalimbali zimechukua mkondo mpya wa kuhamasisha wananchi. Hali hiyo ikidhihirika wazi katika kaunti ya Bungoma ambapo kamishna wa kaunti hiyo Abdi Hassan amewaelekeza machifu wakishirikiana na wazee wa vijiji kwamba wazidi kunawa mikono kila mara na kuepuka salamu za mkono, hatua ambayo itawawezesha kuepukana na virusi angamizi vya corona.
Let us confine ourselves kwa ile watu ambao ni bereaved, na hata kama sisi ni mourners tunakuja kusema pole, tuhakikishe tunadumisha kanuni ya usafi.
Msimamishe kwa sababu ni vizuri, hatutaki watu wengi wasanyike pamoja ili walete magonjwa ambayo haieleweki saa hizi.
Aidha, Hassan amepiga marufuku mikutano yote maeneo hayo akidai kwamba yeyote atakayekaidi amri bila shaka atakuwa mashakani.
The action that will be taken will be swift, very decisive and very firm.
Chifu naye akaunga mkono amri ya kamishna akiongeza kuwa wakazi wahakikishe kwamba wageni wamenawa mikono kabla ya kuruhusiwa kujiunga nao.
Na wale wageni ambao wanatoka mbali kwa saa hizi, naomba ya kwamba hata safari zenu mpunguze kwa wakati huu, kama si safari ya biashara. Kaa nyumbani, wanafunzi wakae wafanye kazi kwa shamba na wazazi wao, kupunguza hiyo safari ambayo labda inaweza leta shida ya corona.
Kwingineko katika kaunti ya Wajir, hofu ni ile ile, kwani uuzaji na usafirishaji wa miraa umepigwa marufuku maeneo hayo ili kudhibiti usambazaji wa virusi hivyo. Akizungumza na runinga ya Citizen, gavana wa kaunti hiyo Mahamud Abdi amesema kwamba hatua ya kupiga marufuku shughuli hizo ni kwa muda tu, hivyo basi wenyeji wasiwe na wasiwasi.
The county government of Wajir has set up an isolation and quarantine facility at Wajir County Referral Hospital. And whereas the private health facilities in Wajir town have also set up isolation ward.
Kamishna wa kaunti hiyo Jacob Narengo hakubaki nyuma, kwani ameonya wanaojihusisha na biashara za magendo kuwa serikali itakabiliana nao kwa vile wamo hatarini ya kupatikana na virusi hivyo.
Security teams at the borderline will be on 24/7 vigilance to ensure that no foreign vehicles, whether Kenyan registered or otherwise, will be left undetected and checked for that matter.
We shall continue to put more facilities at the sub-counties and border points. A 24/7 hotline manned by our disease surveillance staff has been commissioned at Wajir County Referral Hospital.
Kaunti ya Nakuru ipo katika mstari wa mbele kwa vile gavana Lee Kinyanjui amesema kuwa shughuli za biashara katika maeneo ya umma zitasitishwa, ila wakazi wamehimizwa kuzingatia usafi wakati wote. Akizungumza hapo jana, Kinyanjui alisema watu watatu walioshukiwa kuwa na virusi hivyo walitengwa na mwingine mmoja bado anasubiri matokeo ya uchunguzi, huku wawili wakielekea nyumbani baada ya matokeo kuonyesha kuwa hawana virusi hivyo.
We currently are looking at a bill of about 64 million shillings that we require to mitigate against this crisis. If again I send home the people who help us to collect that revenue, we'll soon have no medicine in our hospitals and we may not be able to pay our people. So I think we want to make decisions based on the best interest of the county and the people of Nakuru.
Jamaa na marafiki ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya Nakuru Level 5 wamehimizwa kupunguza idadi ya watakaowatembelea wanaougua ili kupunguza kusambaa kwa virusi hivi. Aidha, Kinyanjui amesema kuwa iwapo visa hivi vitazidi kuripotiwa, basi shughuli za biashara kila siku katika kaunti hiyo zitasitishwa kwa muda.
It's not so easy to send all your workers, especially those who are in critical services, in revenue, and so on and so forth. And as you can imagine, if this problem continues, even our economy nationally is going to be affected greatly. So I think every stage we will make decisions based on what is in our best interest.
Na baada ya Jaji Mkuu David Maraga kutoa amri kwamba mahakama zote kufungwa hadi tarehe 30 Mei, wafanyakazi wa koti moja huko kaunti ya Kitui wanalaumu mahakama kwa kusitisha shughuli hizo, wakidai wanakabiliwa na shida kubwa kwa wateja wao walio na kesi mahakamani.
Na leo hii coronavirus imeaffect because tukija kotini, kotini haifanyi kazi, we have cases to file, lakini sasa hakuna the way tunaweza file.
Aidha, wanadai hawajui hatima ya waliokamatwa na wanangoja kuwasilishwa kotini. Koti hii ilifungwa siku yote, ishara tosha hakuna chochote kilichoendelea ili kupambana na virusi angamizi vya corona. Na katika kaunti ya Machakos, afisa huyu alionekana akimpa mwenzake kiyeyuzi, huku wahudumu wa magari wakisema serikali yapaswa kuweka mikakati mwafaka kama kupeana viyeyuzi maarufu kama sanitizer katika vituo vyote vya magari.
Na hapa tunaumia sana sababu tunaambiwa tununue dawa ya kunawa mikono. Sawa, kunawisha watu mikono. Ndio tunanunua. Lakini sasa wale watu tunawabebea kwa njia watakuwa namna gani?
Na kwenye soko la Marikiti hapa Machakos, wachuuzi wamesema kupata viyeyuzi ni changamoto kwao, askofu wa kanisa la ABC akisema serikali iingilie kati na kuhakikisha kwamba wachuuzi wamepata viyeyuzi.
Tunaomba serikali itusaidie sababu profit yenye tuko nayo hatuwezi make kununua sanitizer. So sisi tunaomba watusaidie na maji kwa gate zote, kwa customers kuingia wakioga.
Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.